الحمد لله. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول الذي ليس قبله شيء والآخر الذي ليس بعده شيء والظاهر الذي ليس فوقه شيء والباطن الذي ليس دونه شيء وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قال: ما من أيام أعظم ولا أحب إلى الله العمل الصالح فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo ikiwa ni Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu, yani Dhulhijja, tena tukiwa ndani ya 10 ambalo ni bora aliloliapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walfajri wa layalin ashr. Tutazungumzia na kukumbushana ndugu zangu Waislam maudhu ambayo ni muhimu sana, si nyingine isipokuwa tunazungumzia ubora wa siku ya Arafa, fadhlu yaumu Arafa. Ndugu zangu Waislam, yaumu Arafa, hii siku ya Arafa ambayo huwa ni tarehe 9 ya mwezi wa mfungo tatu, siku ambayo mahujaji wote wako katika kiwanja cha Arafa wakimuomba Mola wao. Ina fadhila nyingi sana siku hii, hatuwezi tukazitaja zote na tukazimaliza. Hakika siku ya Arafa, ndugu zangu Waislam, wanasema ni siku ambayo iliyokamilika dini na ni siku ambayo iliyotimia neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si neema nyingine bali ni neema ya Uislamu. Kwa sababu ya neema hii ya Uislamu, ndugu zangu Waislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akautukuza umma huu na amewafanyia ihsani iliyo kubwa. Hata ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akatukumbusha katika suratu Al-Imran aliposema, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu amewafanyia waumini ihsani kubwa sana sisi Waislamu kwa kutuletea mtume ambaye anatokamana na sisi wenyewe. Hakutuletea jini akasema huyu ni mtume wenu, wala hakutuletea malaika akasema huyu ni mtume wenu, bali amemleta mtume ambaye ni katika sisi wanadamu, bali yeye daraja yake ni kubwa, analetewa wahi na yeye ni mtukufu wa daraja. Amekuja akiwasomea wale waliopita aya zake, akiwafundisha kitabu na hikma. Na kabla ya kuja kwake Watu walikuwa ni wajinga, na labda hata sisi tungelikuwa katika ujinga mkubwa sana, lakini tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekamilisha neema yake na akatimiza dini yake na akatuletea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na haya sisi Waislamu hatuhitaji dini isiyokuwa dini ya Kiislamu, wala hatuhitaji mtume asiyokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wassalam amekuja akiwa ni bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Hakuna halali ambayo ilikuwa ni halali isipokuwa alitutangazia kuwa ni halali, wala hakuna haramu hakuondoka Mtume alayhi salatu wassalam isipokuwa alituthibitishia kwamba hii ni haramu. Kutokana na haya, ndugu zangu wa Islam, ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam cheo kikubwa mno, na akamfanya yeye kuwa ndiyo khatamul anbiyai wal mursalin, mtume wa mwisho kabisa na wa manabii. Akamtumiliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa jamii ya majini na binadamu. Kutokana na haya ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ndani ya Qur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii ewe Muhammad tumekukamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni na kupendekezeeni kwamba Uislamu ndiyo dini yenu, shikamaneni na Uislamu. Na sisi tunasema radhina billahi rabba wa bilislami dinan wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ndani ya Qur'ani, watammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddilan likalimatihi, imetimia au yametimia maneno ya Mola wako, tena maneno ambayo ni ya ukweli kabisa na maneno ambayo ni ya uadilifu. Ndugu zangu wa Islam, tuje katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo imepokewa na Imamu Ahmad an Tariq ibn Shihab qala, anasema huyu Tariq, jaa rajulun, alikuja mtu mmoja, min alyahudi ila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mtu mmoja alikuja kwa sahaba mtukufu Umar ibn al-Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee yeye. Faqala ya amirul mu'minin, akasema bwana huyu, ewe amiri wa Waislam, innakum taqrauna ayatan fi kitabikum, hakika nyinyi munasoma aya iliyoko ndani ya kitabu chenu. Law alaina ma'shara alyahud, lau aya hiyo ingeliteremka kwetu sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika alyawma idan, tungeliifanya siku hiyo kuwa ni Eid. Jamaa amekuja Myahudi Madina kwa Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab, kwambia Amirul Mu'minin, hakika nyinyi mnasoma aya ndani ya kitabu chenu masaa 24. Lau aya hii munayoisoma musioizingatia, labda ingelikuwa imeteremka kwetu sisi tungeliifanya siku hii kuwa ni Idi. Qala Sayyidina Umar akamuuliza, wa aya aya, unakusudia aya gani hiyo ambayo sisi tunaisoma na ingeteremka kwenu nyinyi mungeifanya siku hii kuwa ni Eid? Qala qawluhu ta'ala, akasema yule Myahudi, ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Aya hii munayoisoma lau ingelikuwa kwetu sisi tungeliifanya siku hii kuwa ni Eid. Faqala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar pale pale akamwambia yule bwana, wallahi na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, Inni la a'lamu, hakika mimi ninajua, alyawma alladhi nazalat ala rasulillah, siku ambayo aya hii iliteremka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Wasaatu allati nazalat fiha ala rasulillah, na mimi ninajua ile saa ambayo iliteremka aya hii kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Ashiyatan, kama hujui basi nakueleza. Umar amwambia yule Yahudi, ashiyatan, iliteremka aya hii jioni Arafa, tena pahali penyewe ilikuwa ni Arafa, yaumu Jumaa, tena ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Utaniambia nini? Ndiyo maana yake, anamwambia Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo Umar akamuonyesha kwamba nyinyi Mayahudi bali hamuitambui, sisi tunajua undani wa aya hii. Riwaya nyingine ya Ibn Jarir ambayo amepokea Ammar ibn Yasir kutoka kwa sahaba mtukufu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ibn Abbas siku moja alikuwa anaisoma aya hii, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dinan. Faqala yahudi, mji wa Madina Mayahudi walikuwa ni wengi. Alipomsikia Ibn Abbas anaisoma aya hii akamwambia, law nazalat hadhihi alayatu alaina, lau aya hii ingeliteremka kwetu sisi Mayahudi, latakhadhna yawmuha aidan, tungeliifanya hii siku kuwa ni Eid. Faqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, fa innaha, akamjulisha sasa, hakika hii aya ambao mwasema nyinyi mungeifanya siku yake iliyoteremka kuwa ni Eid, basi nazalat fi yawm idaini alithnaini, hakika hii iliteremka katika Idi mbili. Iliteremka yaumu Eid, ilikuwa ni siku ya Eid, tena yaumu Arafa, na siku ya Arafa, kuonyesha utukufu wa siku ya Arafa. Ndugu zangu wa Islam, hata Mayahudi waliingiwa na hofu, wakaiona hii ni siku kubwa mno, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajulisha Waislamu kwamba nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema zangu na nimekuridhieni nyinyi Waislamu kuwa Uislamu ndiyo dini yenu. Na sisi Waislamu tuitukuze sana siku hii ambayo ni siku ya 9 ya mfungo tatu. Kutokana na haya ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, yaumu Arafa, enyi Waislamu, siku ya Arafa, siku ya 9 ya mfungo tatu au Dhulhijja, wa yaumu nahari, na tarehe 10 siku ya kuchinja, wa ayamu tashrik, na siku za ayamu tashrik, yaumul aklu wa shurb, siku za kula na kunwa, tarehe 11, 12 na 13. Mtume akasema iduna ahlul Islam. Yaumu Arafa ni siku ya Eid, na ndiyo sababu alfajiri ya siku ya Arafa kwa wasiokuwa mahujaji wanaanza kuleta takbir. Siku ya Arafa ni siku ya Eid, na yaumu nahri tarehe 10 ambayo sisi hapa tunaswali swala ya Eid kisha tunakwenda kuchinja, hiyo ni siku ya Eid. Kisha na ayamu tashrik, na siku tatu zinazofuatia tarehe 10, yani 11, 12, 13 ni siku ya Eid zetu sisi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na haya sahaba Jabir radhiyallahu anhu amepokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam akisema, afdalul ayyamu yawmu Arafa, bora ya siku katika masiku haya yaliyoko katika ulimwengu huu basi ni siku ya Arafa ambayo inapatikana katika masiku 10 haya bora. Kwa nini siku hii imekuwa ni siku bora? Wakasema innahu yawmun, hakika siku ya Arafa ni siku ambayo turja fihi ijabatu dua, watu wanatarajia mno kukubaliwa dua zao. Anayeomba katika siku hii ya Arafa, kwa wale walio mahujaji na wale walio hawakuwahi kwenda kuhiji, siku hii ni siku kubwa kwao, wanatarajiwa zaidi kila wanapomuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asiregeshe maombi yake. Na wale mahujaji Mtume alayhi salatu wasalam akasema, khairu dua, bora ya dua, duau yaumu Arafa, ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna qabli, na bora ya dua ni ile walioiomba wale manabii waliopita pamoja na mimi mwenzao. Ni dua gani hiyo? Ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Watu wote waliokusanyika katika kawanda au kiwanja cha Arafa, wao maombi yao ya kwanza ni kusema dua hii ambayo mitume waliopita mpaka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wameomba dua hii. Hakika siku ya Arafa kwa wale mahujaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatajalla li ahli al-Arafat, utukufu wake unawateremkia watu wa Arafa. Na utukufu wa Mwenyezi Mungu si mchezo, ndugu zangu wa Islam. Mwangalieni Musa alayhi salam. Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, nataka kukuona. Mwenyezi Mungu akamwambia, lan tarani, huwezi kuniona mimi, lakini ikiwa wataka kuniona, undhur ila aljabal, angalia lile jabali. Hilo jabali likitulia pahali lilipo, fasawfa tarani, basi utaniona mimi. Falamma tajalla, basi ule utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulipoteremka tu katika lile jabali, jabali lilipasuka pasuka na Musa alayhi salam akaanguka akapotelewa na fahamu. Watu wa Arafa, kwa wale waliokwenda kuhiji kisawasawa, wanauona utukufu wa Mwenyezi Mungu, wanakaribia kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yubahi, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajigamba kwa malaika zake, fayaqulu, huku akiwaambia, ma aradu haula, wanataka nini hawa? Wamekuja mavumbi mavumbi, wachafu wachafu, nguo ni mbili peke yake, tajiri maskini, wote hali moja, wanataka nini? Basi Mwenyezi Mungu awaambie malaika, ishhadu ya malaikati, basi shuhudilieni enyi malaika zangu, anni kad ghafartu lahum, mimi nishawasamehe wote walioko katika kiwanja hiki cha Arafa. Mwenyezi Mungu awajalie waliokwenda, awafikishe salama, na vile vile awajalie hija yao ni yenye kukubalika, ili waingie katika msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahihi Muslim, Bibi Aisha anasema ya kwamba radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ma min yaumin, hakuna siku ambayo akthara min an yatika Allahu fihi abdan min annari min yaumi Arafa, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakithiri mno kuwaacha waja wake huru na moto kama siku ya Arafa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kila usiku watu wanaachwa huru na moto, lakini hakuna na siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anakithiri mno kuwaacha waja wake huru na moto kama siku ya Arafa hii. Kwa hivyo ni siku tukufu ndugu zangu wa Islam. Tunapozungumza ubora wa siku ya Arafa tunazungumzia mambo makubwa. Na ikapokewa na Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye aliulizwa kuhusu nini? Kuhusu yaumu Arafa, kuhusu siku ya Arafa, iwapo mtu atafunga kwa wasiokuwa mahujaji. Sisi hatukuwahi kwenda kutekeleza ibada ya hija mwaka huu, lakini mwakani Mwenyezi Mungu atatuwezesha sote kwa pamoja insha Allah. Anaulizwa Mtume, vipi hawa ambao hawakufika katika kiwanja cha Arafa wakifunga ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, yukaffiru sanata almadiyata albaqiyata, kwa yule ambaye atafikiwa na siku ya Arafa na akaamka na saum akafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi ajue anasamehewa madhambi yake ya mwaka mmoja uliopita na mwaka utakaokuja. Bal ndugu zangu wa Islam, siku hii ya Arafa iko katika masiku 10 yaliyoapiwa, na ndiyo Mtume alayhi salatu wasalam akasema, ma min ayamin a'dhamu, hakuna siku ambazo ni kubwa, wala ahabbu ila Allahi al'amalu salihu fiha, wala kutenda amali njema zikawa zinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayami al-ashri, kuliko kumi hili ambalo tuliloko ndani yake.
Siku 10 zenyewe ni bora ukitenda amal, na Arafa ukiongezea ni fadhila kubwa juu ya fadhila nyingine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume anatuambia faakthiru fihinna, kithirisheni katika kumi hili kabla hamjafikiwa na hiyo siku ya Arafa, min at-tahlil, kuleta la ilaha illa Allah, yani adhkar, watakbir, na kuleta Allahu akbar, watahmid, na kumshukuru Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah. Saa zote mdomo wako uwe majimaji kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumatin, na walitaja jina la Mwenyezi Mungu hao waja wangu katika siku ambazo ni maalum. Ayamin ma'lumat ni hizi ayami al-ashr. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudatin, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku zinazohesabika. Siku zinazohesabika ni tarehe 11, 12, 13, yani ayamu tashrik. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, huu ni ubora wa siku ya Arafa. Ni siku ambayo iliteremka aya maarufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajulisha Waislamu kwamba dini imetimia, watu hawahitaji dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu. Mtume wenu ndiyo huyu, wala hamutohitajia mtume mwingine asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kweli tumeukubali Uislamu ndiyo dini yetu? Jawabu jiwekee mwenyewe. Je, umekubali kwamba Mtume Muhammad ni mtume wako? Jawabu jiwekee mwenyewe. Jiulize, miaka 50, miaka 20 ikiwa ni barobaro tangu ulipozaliwa, Uislamu umeupa kipaumbele kiasi gani? Wewe mwenyewe mpaka ndani ya nyumba yako. Na sisi ambao tumepita miaka 40 tujiulize kadhalika, Uislamu tumeupa kipaumbele kiasi gani ndani ya nyumba zetu na sisi wenyewe? Na wallahi ikiwa Uislamu umetimia kweli, basi Mwenyezi Mungu hatawahizi waumini hapa duniani na kesho akhera. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا أكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.